Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Agnes Salmasi. Karibu. Mamia ya wananchi wakiwemo wafanyabiashara waliopewa siku 21 kubomoa makazi yao na vibanda kwenye eneo la mpakani mwa Tanzania na Zambia mjini Tunduma mkoani Songwe wameiangukia serikali wakiomba kuongezewa muda wa mwaka mmoja ili watafute maeneo mbadala kwa ajili ya makazi na biashara. Kutoka mkoani Songwe, Gabriel Kandonga anaripoti.
Katika maelezo yao, wananchi na wafanyabiashara hao wamebainisha sababu za kuomba kuongezewa muda kupisha eneo hilo.
Kwanza mimi mwenyewe ni mhanga, kazini nabomolewa, nyumbani nabomolewa. Kwa tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais atuonee huruma. Leo hii unaambiwa ondoka, hauna sehemu ya kwenda, una mkopo, una mzigo wa mtu ulishapewa kwa ufanyie kazi afu urejeshe hela. Je, tutafanyeje na hizo siku 21 ni ndogo?
Kama wananchi sisi, yule ndio baba yetu, angetutafutia basi hata eneo la kwenda kama wenzetu nchi jirani hawa, wananchi wake atafute sehemu awahifadhi, ndio aanze huyo bomoa bomoa.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Black Julius Mwazembe amesema wafanyabiashara takriban 483 wako tayari kutii amri ya serikali na kwamba baada ya muda huo kuisha watafunga vibanda vyao vyote.
Ndani ya mtaa wangu niliyoko mimi kama mwenyekiti wa mtaa wa Serengeti ni wafanyabiashara 483 ambao wanaweza kuathirika na hili sakata. Kuna baadhi ya watu tumeona wanahamisha mizigo yao. Kwa siku 28 tunajua kwamba ni Jumatatu, hatutakuwepo kwa kusikia serikali yetu ilivyoweza kutamka.
Ni yapi majibu ya serikali kuhusu sakata hilo?
Hatutabadilisha, siku 21 zitabaki pale pale, na wataka wananchi watoke kwa hiari yao, wabomoe vile vibanda vyao vya biashara, wauache ule mkuza uwe wazi. Sisi hatuwezi kuwatafutia eneo la kufanya biashara kwa sababu wale ni wavamizi, lakini hata hivyo wakienda kwa mkurugenzi wa halmashauri pale atawapa maeneo.
Gabriel Kandonga, ITV.
Jumla ya watalii 196 na wakiwemo wataalamu wanaofanya tafiti za aina mbalimbali 4 katika kipindi cha miezi mitatu cha kuanzia mwezi Julai hadi mwezi Septemba mwaka huu wametembelea vivutio vya utalii vinavyopatikana ndani ya hifadhi mpya ya taifa ya Burigi Chato iliyoko mkoani Kagera iliyozinduliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Hifadhi yetu mpaka sasa hivi tumejiandaa ya kutosha, hasa tumefungua barabara zile ambazo wageni wanaweza kapitia kwa urahisi zaidi. Hifadhi sasa hivi katika maeneo yale ambayo yenye vivutio vingi, vyenye wanyama wengi na ziwa Burigi, hifadhi inaweza ikafikika. Barabara ni nzuri na wanaweza kafika vizuri, magari yanaweza yakafika bila kwamba. Tuna wanyama wa aina mbalimbali, tuna tembo, kuna twiga, kuna pundamilia, kuna makundi makubwa ya pofu, kuna swala, kuna wanyama kama nyamera.
Muleba tunalo eneo ni kubwa, na ukiangalia miundombinu ya kuwezesha kuingia kule ni pamoja na Muleba, na tuko kwenye barabara ya Bukoba Muleba kwenda Biharamulo, barabara kuu. Sasa pale diversion ya kupitia pale Burigi kuingia kwenye hifadhi hiyo ya taifa itatusaidia kukuza kiuchumi, ni sehemu ya lango, lakini mfukoni mwa ziwa hilo la Burigi kuweka hata camp ambapo watalii wanaweza kufika pale wakijumuisha kuwa katika mji wa Muleba kwa ajili ya kukuza uchumi wa eneo hilo.
Serikali imesema kuwa ugonjwa wa malaria ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanalikabili taifa, ambapo kwa 70% ya watu duniani wanaugua maradhi hayo, ambapo kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya afya WHO inaonyesha zaidi ya watu milioni 200 duniani wanaugua malaria na vifo vikiwa kati ya 400,000 kwa mwaka. Mwanahabari wetu Michael Msilo anaripoti.
Jijini Dodoma, wakati akifungua mkutano wa kujadili mpango wa kudhibiti malaria kwa mwaka 2020 wataalamu wa sekta ya afya, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Dorothy Gwajima Amesema kuwa katika bara la Africa vifo hivyo ni 70% ikiwemo nchi ya Tanzania.
Malaria tunaona bado ni tatizo, kwa sababu ukiangalia taarifa ya afya kupitia Shirika la Afya Duniani ya mwaka 2018, bado kwa dunia nzima watu kama milioni 219 hivi wanaugua malaria na vifo viko kwenye 535,000, 435,000 ambao vinatokea ukichukua takwimu za kidunia. Lakini kwa Africa kuna nchi 10 ambazo zinakabiliwa na janga hili la malaria ikiwemo Tanzania. 70% ya hawa watu wanaougua wanatokea kwenye hizi nchi: Burkina Faso, Mali, Ghana, Nigeria, Uganda, Congo pamoja na Tanzania, Kameruni. Bado tukiangaliwa sisi tunatengeneza 70% ya watu wanaougua haya magonjwa ya malaria.
Kwa upande wake, meneja wa mpango wa kudhibiti malaria nchini Dr. Ali Mohamed ametaja baadhi ya mikoa ambayo inatakiwa kuangalia namna ya kuweka mikakati madhubuti ya udhibiti ugonjwa huo wa malaria ikiwemo mkoa wa Kagera.
Katika kuhakikisha kwamba ni nchi yetu inakuwa ni moja ya nchi ambayo haina malaria ifikapo mwaka 2030. Kuna mikakati mbalimbali ambayo imekuwa imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, na katika mikakati hiyo mikubwa iko miwili. Mkakati mkubwa wa kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakingwa ili wasipate madhara ya kuumwa na mbu.
Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa ya shirika la afya duniani WHO inaonyesha ugonjwa wa malaria bado ni tatizo kubwa hususan bara la Africa ambapo nchi 10 ikiwemo Tanzania bado zinakabiliwa na ugonjwa huo. Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.
Zaidi ya marubani wa kike 60 kutoka nchi mbalimbali duniani wamewasili nchini kujionea vivutio vilivyopo kwenye hifadhi za taifa, huku wakipongeza Tanzania kwa kuzitunza rasilimali hizo kwa miongo mingi bila kuziharibu. Kutoka Arusha, Halfani Lihundi anaripoti.
Kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, marubani hao wa kike wakitokea nchini Malawi ambako walikuwa kwenye mkutano wa chama cha marubani wa kike duniani, wakaenda kwenye hifadhi ya taifa ya Arusha. Kisha kiongozi wa marubani hao akaeleza kilichowavutia kuja Tanzania.
We chose Tanzania because we couldn't find any game parks closer to my home, which is Malawi, that could accommodate so many of us.
Tumechagua kuja Tanzania kama nchi yenye vivutio vya wanyama iliyo karibu na Malawi, lakini hata hivyo tunaishukuru serikali ya Tanzania katika kufanikisha safari yetu.
But we're very, very happy to be here today, and we'd like to thank the Tanzanian government for helping and assisting us to make this possible.
Afisa habari mwandamizi wa shirika la hifadhi ya taifa Catherine Mbena anasema hii ni fursa muhimu kwa utalii wa Tanzania, kwani marubani hao ni mabalozi wazuri katika kutangaza sekta ya utalii.
Tanzania ina vivutio ambavyo watu wanakaa wanajadili wapi tuelekee kwa ajili ya mapumziko. Hawa ni marubani wanawake kutoka nchi tofauti duniani ambao walikuwa na mkutano wao huko Malawi. Baada ya kumaliza mkutano wakaamua kuja huku kutembea, na kati ya sehemu ambazo wanatembelea ni pamoja na hifadhi ya taifa Arusha.
Mkuu wa hifadhi ya taifa ya Arusha anaeleza walivyofarijika na ujio wa marubani hao wa kike katika hifadhi hiyo. Na mkurugenzi mkuu wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro Mhandisi Christopher Mkoma anasema imefungua fursa ya watalii kwa kuwa wataenda kuitangaza Tanzania ulimwenguni.
Naamini watu hawa kwa jinsi profession yao jinsi ilivyo, hawa ni mapilot ambao wanasafiri dunia nzima, na kama ulivyosema wako 67. Ninaamini wataitangaza hifadhi ya taifa vizuri, kwa maana hifadhi ya taifa Arusha, lakini pia na nchi yetu kwa ujumla.
Kia inaonekana ni pazuri salama kutua, lakini pia inaipa Tanzania sifa kwa sababu hiki ni kikundi kikubwa cha dunia cha mapilot, chama ambacho wamechagua kuja, kweli ni sifa kubwa na dunia nzima itajua. Kwa hiyo tunazidi kutangaza uwanja wetu.
Kutoka Arusha, Halfani Lihundi, ITV.
Jeshi la polisi limesema milango iko wazi kupokea taarifa za baadhi ya askari wanaokiuka uadilifu kwa kushawishi na kudai rushwa kwa madereva barabarani ili kudhibiti vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikisababisha ajali. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga anaripoti.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU pamoja na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau leo wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili namna bora ya kudhibiti vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikitendeka barabarani katika safari za mijini na hata za kuelekea mikoani, jambo ambalo wadau kutokea maeneo mbalimbali wameweza kutoa michango yao namna gani bora, nini kifanyike ili kuweza kudhibiti vitendo vya rushwa barabarani.
Na mimi sijapewa hata hiyo posho ya safari, naambia utajipatia njiani.
Nikiacha kukimbia maanake kazi yangu imeisha, nikirudi tu gari anapewa mtu mwingine, si sina mkataba. Sasa hicho ndio changamoto kwetu. Kwa hiyo inabidi nitoe hata rushwa mradi nifike nipakie nipate hiyo hela. Lakini tatizo jingine na hapo, wasimamizi wa sheria. Usimamizi wa sheria ungekuwepo, swala la rushwa lingeisha tu.
Mi nataka kwa upande wetu wa jeshi la polisi kwamba waonyeshe uzalendo wa hali ya juu. Wasiwe na tabia fulani ile ya kusababisha mtu akasababisha kutoa rushwa. Kwa mfano anamforce mtu makosa yametokea. Kuna makosa mengine of course unaweza kumuelimisha mtu akaelewa ukampa onyo.
Hatua ya kuwasilisha changamoto zilizopo barabarani na kukusanya mawazo ya nini kifanyike inaelezwa kuwa ni utangulizi wa kuelekea uzinduzi rasmi wa kampeni ya kupambana na rushwa barabarani mnamo tarehe mosi Novemba ya mwaka huu, ambapo jeshi la polisi pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wameelezea utayari wao katika mapambano hayo.
Tumekuwa tukipokea hizo taarifa kila siku na pengine kwa njia mbalimbali. Unajua, ndani ya jeshi la polisi kuna vitengo vingi. Kuna watu ambao kazi yao ni community engagement, kuona wanaweza wakashirikiana na wananchi kwa namna moja au nyingine ili kupokea maoni na mambo mengi katika kupambana na shughuli nzima ya uhalifu ikiwemo vitendo vya rushwa.
Kwamba kutakuwa na uzinduzi na mojawapo ya kitu ambacho tutakizindua ni hiyo namna ya kutumia TEHAMA. Kwa hivyo ningependa tu wananchi wajue kwamba sasa tunakwenda katika technology. Kwa hiyo tutatumia mifumo yote ya kitehama ambayo itasaidia upatikanaji wa taarifa za rushwa, za vitendo vya rushwa ambazo sisi tutazipokea.
Kwa upande wa wadau kwenye vyombo vya habari ikiwemo ITV na Radio 1 Stereo pamoja na wasanii, kwa nyakati tofauti wamesihi TAKUKURU pamoja na jeshi la polisi kuwashirikisha katika kampeni za kupambana na vitendo vya rushwa ili kufikisha ujumbe kwa jamii kwa haraka.
Nikumbushe tu kwamba na hata katika kongamano ile nimelisema kwamba ITV Super Brand, Radio 1 tulikuwa chombo pekee ambacho kwa kutumia gharama zetu tuliendesha operation katika mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, tukaingia Iringa mpaka Kitonga pale, tukarudi kwenda kama tunaenda Dodoma, kisha tukaenda mpaka Tanga kuweza kuwafichua namna ambavyo wenzetu wa usalama barabarani baadhi wasio waaminifu walivyokuwa wakipokea na walionekana. Sasa ni mbinu gani tulitumia kama ITV, hili linabaki kwetu, lakini uzuri ni kwamba matukio yale yalionekana namna ambavyo baadhi ya wenzetu wasio waaminifu ambao wanataka kulitia doa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani walivyokuwa wakipokea rushwa. Na nashukuru pia sisi kama kituo tulipongezwa na IGP wakati huo, na mpaka DVD ile waliiomba na wenyewe wakaanza kuchukua hatua
kwamba jambo ni rushwa. Yupo anayetoa anajulikana ni abiria, yupo anayepokea ni dereva, yupo anayeshuhudia ambaye ni abiria. Kwa hiyo kila mtu akisema kwa nafasi yake, wewe uliyeona sema, wewe uliyetoa sema, wewe uliyepokea sema. Kwa hiyo watu wote twende tukaseme, kwa sababu kila tunapokaa, ukimwangalia dereva analalamika rushwa, ukimwangalia abiria anasema rushwa ndio maana tumepata ajali, ukimwangalia askari anasema rushwa imetolewa ndio tumepata. Kumbe watu wote watatu tuko pale.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam katika bwalo la maafisa wa jeshi la polisi hapa Oysterbay, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.
Watu 69 wamekamatwa jijini Mbeya kwa tuhuma za kuhujumu miundombinu na kuiba maji, hali ambayo imeisababishia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Mbeya hasara zaidi ya shilingi milioni 76. Kutoka jijini Mbeya, Emmanuel Lengwa anaripoti.
Mkurugenzi wa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Mbeya, Mhandisi Ndere Mengo, amesema operation iliyofanyika ndani ya muda mfupi ya kukagua miundombinu ya maji ndiyo ambayo imewezesha kuwakamata watu wanaojihusisha na uharibifu, wizi na uhujumu wa miundombinu ya maji.
Tumewakamata wateja 69 ambao wanatuibia maji, na wateja hao 69 wanaotuibia maji wengine wanatuibia maji kwa kuharibu miundombinu, wengine kwa kufanya maunganisho ambayo sio halali, lakini wengine wanafanya upasuaji wa bomba na kadha wa kadha. Na uharibifu huu una gharama ya shilingi milioni 76,088,849.02.
Katika hatua nyingine, Mhandisi Ndere Mengo amesema mamlaka hiyo inadai zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kutoka taasisi za serikali ambazo inadaiwa sugu wa ankara za maji.
Na taasisi hizo lipo Jeshi la Wananchi tunalidai takribani milioni 43, ipo Jeshi la Polisi tunadai takribani milioni 657, Tuna magereza mkoa milioni 631 na chuo cha magereza milioni 225.
Mbali na taasisi hizo za serikali, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Mbeya inadai zaidi ya shilingi bilioni 2 kutoka kwa wateja wake wengine, ambapo imetoa siku 7 kwa wateja hao kulipa madeni yao, na endapo watakaidi, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya mifugo nchini Tanzania Dr. Eligius Shirima amesema matokeo ya tafiti za teknolojia za kisasa nchini lazima ziwafikie wafugaji ili kuondoa changamoto zinazowakabili katika matumizi ya vyakula, dawa ili waweze kuzalisha mifugo itakayowaletea tija. Kutoka Dodoma, Fortuna Seleman anaripoti.
Dr. Shirima ameyasema hayo jijini Dodoma katika mkutano uliowashirikisha wataalamu wa mifugo ndani na nchi jirani zaidi ya 5, wakiwemo watafiti uliolenga kuwasilisha tafiti walizozifanya katika kuwasaidia wafugaji nchini.
Walaji wa teknolojia zetu ni wafugaji, na tumejipanga kwamba sasa hivi haya matokeo yanayotoka hapa sasa, baada ya kurekebisha haya majarida na mengine, tutahakikisha kwamba sasa tumeyapeleka na yatakuwa hayana maana kama ataishia kwenye makaratasi. Lazima tuhakikishe kwamba tumekwenda vijijini, tumefanya hizi experiment kwa vijijini, kwa sababu baadhi ya matokeo mengine hapa tumefanyia kwenye station, tunaita on station research.
Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imekuwa ikisaidia utekelezaji wa tafiti mbalimbali zinazofanywa na watafiti nchini, ikiwemo ujenzi wa maabara katika baadhi ya vituo vya tafiti nchini, ambapo watafiti wakiwemo wafugaji wa kuku walieleza matokeo ya tafiti walizozifanya.
Asilimia kubwa ya kuku wanaofugwa ni hawa tunaita kuku wa kienyeji, lakini kwa miaka inavyokwenda vile vile kuku wa kisasa nao sasa layer na broiler nao soko linapanuka kwa sababu ya miji nayo kupanuka na watu kuhamia mjini. Sasa unapoangalia kwamba uzalishaji wa kuku wa kisasa soko linakuwepo kwa sababu uzalishaji wake ni wa kasi zaidi.
Wafugaji watazingatia vile wanavyoelezwa kuboresha mazingira ya ufugaji, kutoa chanjo kwa mifugo na kuwapa chakula cha ziada mifugo, wanaweza wakaongeza uzalishaji, maisha yao yataboreshwa.
Kana kwamba wafugaji wengi wa kuku, wakubwa kwa wadogo, wanatumia sana mahindi kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya kuku, lakini kuna alternative nyingine ambayo tumeona inawezekanika, ambayo ni zao la mtama.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Fortuna Suleiman, ITV.
Kamati ya Bunge ya Bajeti imeagiza wasimamizi wa bandari kuhakikisha maboresho yanayoendelea katika bandari ya Dar es Salaam yanakamilika ndani ya muda uliopangwa ili kuruhusu mipango mingine ya serikali kuhusu bandari hiyo kutekelezwa. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Dadi Rajabu wakati akizungumza na vyombo vya habari kuhusu ziara ya kamati hiyo bandarini jijini Dar es Salaam.
Watendaji wa bandari ni kwamba sasa hivi lazima wahakikishe uboreshaji huu unakamilika kwa wakati na unakamilika kwa haraka sana, kwa sababu kama mkurugenzi mkuu anafanya kazi nzuri na watumishi wote wanafanya kazi nzuri, basi tunaamini kabisa kwamba utakumbuka kwamba hapa katikati bandari kwa kweli ilikuwa inapokea meli chache sana, lakini sasa hivi ukiangalia takwimu ambazo wametuonyesha, takwimu zinaendelea kupanda na zinapanda kwa kasi kubwa sana,
Hata hivyo, mwenyekiti huyo amepongeza kazi nzuri inayoendelea kufanyika bandarini hapo.
ambazo utaona kwamba kwa mara ya kwanza, kwa mfano wiki mbili tatu zilizopita, bandari ya Tanga iliweza kusimamisha meli kubwa sana ambayo haijawahi kusemeka. Kwa hiyo uboreshaji ambao unaendelea, sisi kama kamati tumeridhika sana na uboreshaji huo, na tunaamini kabisa kwamba huu uboreshaji baada ya muda ukikamilika, basi mapato ya serikali yanaweza kuongezeka kwa kiwango kikubwa sana.
Naye waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Isaac Kamwele amesema kutokana na maboresho yaliyofanyika bandarini hapo, kwa sasa serikali imelazimika kuongeza vitendea kazi ili kuongeza ufanisi.
Lakini baada ya kufanya upanuzi mkubwa sasa, ukarabati mkubwa wa bandari ya Dar es Salaam, unaona kuna gati ambalo litakuwa linatua zile meli zinazobeba magari. Lakini sasa hivi kuna gati mbili zimekamilika, na unaona sasa hivi hizi meli zilizopaki sasa hivi hapa zimebeba mzigo ambao ni mzigo wa kichele.
Lakini upakuaji wake ni wa kwenda kuchota kule chini, alafu naleta kwenye lori, lori ndio linapeleka sehemu ambayo mzigo unakwenda. Kama unavyofahamu hapa tuna silo ambazo zilijengwa na baba wa taifa, ziko hapa. Maana yake ilikuwa ni nini? Ni kwamba conveyor belt ni kifaa ambacho kinatumia pressure, ambayo ni mtambo ambao tukishaujenga unakwenda moja kwa moja mpaka kwenye silos.
Ni ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya bajeti ambayo imetembelea bandari ya Dar es Salaam kwa lengo la kujionea namna gani ambavyo utendaji wake unafanyika. Nikiripoti kutoka bandari ya Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Kampuni ya bia Serengeti SBL imezindua nembo mpya itakayoitambulisha na kuonyesha historia ya ukuaji wake tangu ianzishwe mwaka 1996, ikiwa ni katika kuongeza ubunifu na upanuzi wa uwekezaji katika shughuli zake za kibiashara hapa nchini unaofikia paundi milioni 14.
Kwamba tunajiamini lakini hatujigambi. Yani unakuwa unajiamini lakini huna majigambo. Ukiona kwenye nembo yetu pale ile I imekuwa kama kubwa kwenye Serengeti, ile ni ishara ya ubunifu, innovation, kwamba sasa tutahakikisha kwamba bidhaa zetu zinakuwa zina ubunifu zaidi.
Wa kuwahudumia wateja wa Serengeti Breweries vizuri. Kwa hiyo nawapongeza na pia niwapongeze wateja wa Serengeti Breweries. Serengeti Breweries kitendo walichokifanya leo ni ishara kwamba wanawajali wateja wao, watumiaji wa vinywaji vya Serengeti Breweries, na kubadilisha mfumo wa nembo ni mikakati mizuri ya kuwahudumia vyema zaidi.
Leo tumefurahi sana kwa sababu leo tume unveil hii corporate identity yetu mpya. Na leo pia tuna celebrate miaka 20. This is our 20th birthday, so we have been in operation for 20 years.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Brigadier General Charles Mbuge amewataka makamanda wa vikosi vya JKT, wakuu wa kanda za ujenzi na askari kujitathmini kwa namna gani wanatumia nafasi zao za uongozi ndani ya jeshi hilo katika kutekeleza na kufanikisha majukumu ya msingi ya jeshi hilo. Mwanahabari wetu Richard Steven anaripoti.
Brigedia Jenerali Charles Mbuge ameyazungumza hayo alipokutana na watendaji wakuu wa idara mbalimbali za Jeshi la Kujenga Taifa JKT, wakiwemo makamanda wa vikosi vya JKT na wakuu wa kanda za ujenzi, kwa lengo la kujadili ni kwa namna gani wanaweza kushirikiana katika kuhakikisha JKT inazidi kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa weledi.
Basi makamanda, tunao wajibu wa kuendelea kuelimisha vijana wetu kwamba JKT sio sehemu ya ajira. JKT sio sehemu ya ajira. Ni vyema tukaendelea kuelimisha vijana kama haya niliyotaja, majukumu ya msingi ya Jeshi la Kujenga Taifa, ya malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa letu.
Na baadhi ya makamanda walioshiriki katika kikao hicho cha kwanza na mkuu huyo mpya wa Jeshi la Kujenga Taifa wamesema watazidi kuhakikisha mikakati yote iliyowekwa inatekelezwa kwa wakati.
Kupitia malezi ya vijana ndipo hapo vijana wanaweza wakapata mafunzo ya uzalendo, stadi za kazi, lakini pia ukakamavu, na hivyo kuwajenga kuwa vijana bora wa Kitanzania.
Serikali yetu ya awamu ya tano imekuwa ikituwezesha bajeti, kwa sababu katika kuendesha JKT tunategemea bajeti kutoka serikalini. Kwa hiyo serikali imekuwa ikituwezesha katika bajeti ambayo imesimamia masuala mbalimbali ambayo yanasimamia katika maeneo yote matatu ambayo nimetoka kuyaainisha hapo.
Nikiripoti kutoka katika kambi ya JKT Mugulani, mimi ni Richard Steven wa ITV.
Watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali la kipima joto linalohoji mashine za kubahatisha kuwekwa kiholela mtaani. Je, sheria na kanuni za udhibiti wake zinafuatwa? Mwisho wa taarifa hii asubuhi ya leo. Jina langu ni Agnes Almasi, nikutakie asubuhi njema.